Zikiwa zimesalia siku takribani tatu kwenda kushuhudia mechi ya Kariakoo Derby ambayo inawakutanisha wababe wa soka. Hapa nawazungumzia mabingwa wa kihistoria klabu ya Young Africans, lakini pia Simba mnyama mkali kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Ni mchezo ambao unateka hisia kubwa kulingana tu na msimamo ambavyo ulivyo, lakini pia matokeo ya mwisho ya mchezo ambao wameyapata. Mimi naitwa Latifa Anafi, anayekuchanganyia picha hizi ni Wilvin Trendy, Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukihitaji kubeti, wewe hakikisha unabeti na Betika. Ukiwa na shilingi 1000 za Kitanzania unaweza kuweka mkeka wako hapo na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo ya kutosha. Lakini pia ninazo habari njema za Pax Transportation Service. Hawa ni wakali wa muda wote wa kusafirisha mizigo. Yaani kama una mzigo wako na unataka kuusafirisha mkoa wowote ule ambao unapatikana hapa Tanzania, basi hakikisha unasafirisha kutumia Pax Transportation Service. Ofisi zinapatikana Shekilango, lakini pia Mwenge, stendi ya mabasi pale karibu kabisa na uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Unaweza ukafika pia Kariakoo kwenye mitaa mbalimbali ikiwemo mtaa ule wa Muhonda. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako. Yaani kama umesafirisha nyanya mbili, zitafika nyanya mbili. Kama umesafirisha maembe matatu, yatafika maembe matatu. Sio kama wale wengine ukisafirisha mzigo unaanza kuwaza, vipi bwana mzigo wangu utafika? Lakini nikwambie tu Pax Transportation Service hawa hawana shida yoyote. Kuelekea dabi, maswali ni mengi kweli kweli, ukiacha haya ambayo yanawasibu hivi sasa mameneja habari na mawasiliano wa klabu hizi mbili, kwa maana ya Ali Kamwe wa Young Africans, lakini pia Ahmed Ally wa Simba Sports Club. Kuanzia siku ya Jumatatu lakini pia Jumanne wameonekana wakienda pale katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili tu ya kusikiliza mashauri ambayo yanawasibu kulingana na kile ambacho kinahesabiwa kuwa ni utovu wa nidhamu, huku Ahmed Ally akishtakiwa na shirikisho hilo kutokana tu na utovu wa kinidhamu ambayo kulingana na maneno ambayo aliwahi kuyazungumza kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Yanga pamoja na Singida Black Stars. Lakini pia Ally Kamwe yeye pia akishutumiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kutokana tu na kauli yake ile ya kushutumu marefali. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, huku wengine wakiwa wanawaza mwamuzi wa mchezo wa Kariakoo Derby Young Africans dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 1:15 usiku, itakuwaje? Mwamuzi atakuwa nani? Mara baada ya ule mchezo wa awali Ramadhan Kayoko, baada ya mchezo ule watu kuzungumza mengi kweli kweli kulingana tu na aina ya mchezo ambao aliuchezesha. Lakini kupitia mapema asubuhi ya leo kupitia bodi ya ligi, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram. Hapa nauzungumzia ligi kuu, lakini pia Tan Football wameweka wazi orodha ya wasimamizi wa mchezo huo, kwa maana match officials ambao watakuwa wakiusimamia mchezo moja kwa moja kwa mambo mbalimbali kuhakikisha tu yanakwenda sawa sawa. Kwenye orodha hii bwana ametajwa mwamuzi, lakini pia wasaidizi wake kwa maana ya washika vibendera, lakini pia fourth official, mechi commissioner na wengine ambao wanatimiza hili jopo la wasimamizi wa mchezo. Na imani ile kiu ambao ulikuwa ukisubiri kwa muda mrefu kwamba je, mwamuzi wa mchezo huu anakwenda kuwa nani? Nikutajie tu kupitia bodi ya ligi lakini pia Tan Football wameweka orodha ambayo inamuonyesha Ahmed Arajiga kuwa ndiye mwamuzi wa mchezo huo. Mara ya mwisho kwa Ahmed Arajiga kuchezesha hiyo dabi ya Kariakoo kwenye ligi kwa maana ya msimu wa 2023-24, Young Africans waliweza kupata matokeo ya ushindi, na nikusomea hapa orodha hiyo. MC kwa maana ya match commissioner ni Salim Singano kutokea Tanga. Referee ni Ahmed Arajiga kutokea Manyara. Assistant namba 1 ni Mohamed Mkono kutokea Tanga. Assistants namba 2 kwa maana mshika kibendera namba 2 ni Kasim Mpanga kutokea Dar es Salaam. Alafu fourth official ama yule mwamuzi wa mezani pale ni Amina Kiando kutokea Morogoro. Alafu Sudi Abdi kutokea Arusha, wameandika RA ni Sudi Abdi kutokea pale Arusha. Lakini pia Baraka Kizuguto kutokea Dar es Salaam, Jonas Kiwia kutokea Dar es Salaam, Karim Boimanda kutokea Dar es Salaam. Huyu ni msemaji ama mtu wa bodi ya ligi kutoka ambaye atakuwa akizungumzia bodi hii. Lakini pia anaonekana hapa Fatma Abdallah kutokea Dar es Salaam, Jerry Temu kutokea Dar es Salaam, Manfred Limbanga kutokea Dar es Salaam, Aspekta Hashim Abdallah kutokea Dodoma pamoja na CS Ramadhan Misiru kutokea Dar es Salaam. Unaweza kuona hapo listi ni hiyo kama ambavyo nimekutajia kwa maana ya referee kwa Ahmed Arajiga, assistant Mohamed Mkono, assistant namba 2 ni Kasim Mpanga, fourth official ni Amina Kiando, RA ni Sudi Abdi, GC ni Baraka Kizuguto, AGC ni Jonas Kiwia, MO ni media officer ni Karibu Imanda, lakini pia PO ni Fatma Abdallah, OM ni Jerry Temu, MD ni Manfred Limbanga, SO ni Aspect Hashim Abdallah, lakini pia CS ni Ramadhan Misiru kutokea Dar es Salaam. Una nafasi ya kuweka comment yako hapo mara baada ya orodha hii ya wasimamizi wa mchezo huo, lakini kubwa zaidi ni kutajwa kwa mwamuzi wa mchezo ambaye ni Ahmed Arajiga. Unaweza kuweka maoni yako hapo. Je, umepokeaje listi hii ya waamuzi kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ambao utachezwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira yale ya saa 1:15 usiku. Mimi naitwa Latifa Anafi, anayehakikisha na kuchanganyia picha hizi kwa ubora ni Wilvin Trend. Na Mpenja TV tunazungumza michezo, bila kusahau tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Hivi sasa kama unataka kukata kiu, basi hakikisha unakata kiu kutumia GSM Water. Kulingana na joto hili la Dar es Salaam, hakikisha unapata GSM Water yako ya baridi. Lakini pia kama uko maeneo ya baridi sana, unaweza ukajipatia GSM Water yako ya uvuguvugu fulani hivi ili kuhakikisha tu mambo yanakwenda sawa sawia kama vile ambavyo wewe umeplan. Kuelekea dabi ya Kariakoo ambapo itakuwa ni siku ya wanawake, una nafasi pia ya kuweka comments yako hapo ukitaja ama ukielekeza hiyo siku ya wanawake kwa upande wako unaielekezea kwa nani. Mimi sina la ziada, nimekuja hapa kwa ajili ya kukutajia tu listi hiyo ya waamuzi, na tayari tumeshafahamu kwamba Pilato wa mchezo wa dabi ya Kariakoo ni Ahmed Arajiga, lakini kutokea pale Manyara, lakini pia akiwa anasaidiwa na Mohamed Mkono pamoja na Kasim Mpanga. Sina la ziada mpaka wakati mwingine tena, cha kufanya subscribe Mpenja TV ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia kulike, kucomment na kushare matukio yote yale ili na wengine waweze kupata taarifa.